Wa kamusi za Kiarabu wamefasiri namna ya uchawi katika namna tofauti tofauti.
Naam.
Wengine wanasema ni uongo unaokuja katika sura ya ukweli.
Tayib.
Umeshafahamu vizuri?
Naam.
Na kitu uchawi asili yake ni kitu ambacho wewe hukioni, kinakuja katika mazingira ambayo wewe hukioni, na inategemea matego ambayo umewekewa.
Naam. Naam, naam. Naam.
Kuna watu wanawekewa matego ya kukanyaga.
Tayib.
Mathalan, unakwenda sehemu, unatembea, unakuta umekanyaga kitu.
Naam.
Baada ya kukanyaga kitu tu tayari kitu kimekuvaa katika mwili wako. Wewe unaweza ukasikia ubaridi tu, mbona nimesikia ubaridi hafla, ni kitu gani? Kumbe tayari kuna sihiri imeshakuingia katika mwili wako, lakini umewekewa tego la kukanyaga.
Tayari pale washakupiga kanyaga.
Kuna sihiri nyingine inakuwa ni mfano wa upepo.
Naam. Naam.
Umefahamu? Huu unaitwa ghasighini. Wachawi huwa wanakaa siku ya Jumanne, anachukua haljani na fuljani, ushafahamu vizuri, alafu anachukua na manyoya ya paka mweusi, anachukua jina lako, anachukua na jina la mama yako, alafu anaweka nia siku ya Jumanne usiku, fulani fulani fulani, nataka aharibikiwe kitu kadha.
Wanakuwa naam.
Uchawi huu umwathiri kwa namna moja, mbili, tatu. Vile atakavyoweka nia ndo vile vile utakavyoweza kukufika.
Siku ya Jumanne hiyo.
Sasa ule uchawi ni uchawi aina ya mionzi.
Tayib.
Unakuta tu umekaa zako shekhe wangu, unasikia upepo umeingia kwenye masikio, unasikia upepo umeingia katika pua.
Tayib.
Ushafahamu vizuri eh?
Naam, naam, naam.
Kitu gani? Kumbe tayari ile sihiri imeshawekwa katika mwili wako.
Tayib.
Kuna uchawi mwingine unaingizwa usingizini.
Naam, naam, naam.
Umenifahamu vizuri? Ndio ile mtu unalala unakuta umeota, unaota unakula nyama, unaota upo katika mikusanyiko ya watu wengi.
Naam. Tayib.
Ni kitu gani? Wanakuja wachawi usiku, halafu wanakulisha vitu vichafu, vitu vya sihiri.
Allahu akbar.
Umenifahamu vizuri eh?
Astaghfirullah.
Wengine wanakufanyia uchawi katika njia ya kukuchanja. Unaweza ukalala tu shekhe ukakuta umechanjwa.
Naam.
Mbona mimi kila nikiamka nakuta maalama alama, ni kitu gani? Kumbe tayari shekhe amekuchanja, alafu amekuweka vitu vyao.
Allah. Allah.
Kuna wengine kazi yao kuchukua nywele, yaani mchanga. Ndio maana ukiangalia vizuri shekhe, hawa wachawi ni watu kama wajinga, majahili.
Allah.
Shekhe, mtu anatoka Tanga anakuja Zanzibar kwa ajili ya kuchukua nywele tu.
Kweli. Nywele tu.
Maanake anachukua nywele, anaweza akachukua nywele yako, au wengine wanachukua nywele katika sehemu za siri, alafu nywele ile anaenda kuifanyia uchawi.
Allahu akbar.
Umenifahamu vizuri? Unakuta umechukuliwa nywele, alafu nywele ile haioti. Kote kuna wote, lakini sehemu ile haioti.
Allah.
Tayari kuna vitu ambavyo umeenda kufanyiwa. Sasa wapo watu ambao wanafanyiwa uchawi kwa namna hii.
Naam.
Wengine wanafanyiwa uchawi kwa kupotelewa na vitu vyao. Mtu anapotelewa na nguo yake ya ndani, anaitafuta wiki mbili, haoni nguo yake ya ndani, haoni singlet yake.
Allah. Naam. Tayeb. Naam.
Ni kitu gani? Tayari manake wanaenda kuifanyia vitu, alafu baada ya wiki mbili unaikuta kile kitu kipo.
Wachawi washachukua. Allah.
Sasa wengine wanafanya makosa, akishakikuta kile kitu anakivaa tena.
Allah.
Ukikivaa manake tayari umeyavaa yale matatizo ndugu yako. Kuna wengine wanafanyiwa uchawi kwa kuchukuliwa mchanga. Unakwenda hata hujijui, unatembea, mtu anachukua nyayo ile. Akishaenda kuchukua anaenda kutengeneza vitu vyake. Kila hatua unaopiga maisha inafeli.
Allahu akbar.
Chochote unachokifanya kinakuwa kiza. Ndio hapo mtu unapoishia ahadi tu. Unaenda kuomba kazi na degree yako na diploma yako, lakini unahangaika. Wale kwa hawajasoma na kazi zao na mafanikio, wewe uliosoma hupati kazi.
Allahu akbar.
Tayari watu wameshakupiga pigo shekhe. Kila unapokwenda hufanikiwi kwa lolote. Kwanza unakosa bahati, watu hawakupendi.
Allah.
Unavuliwa ile shakhsia yako. Manake unaingia sehemu kama kaingia paka, huna thamani yoyote, watu hawashtuki, watu hawafanyi lolote. Yaani watu wanakudharau shekhe. Unaweza ukadharauliwa hata na ndugu zako na familia yako, watoto wako. Kumbe tayari kuna vitu vimeshachukuliwa na umeenda kufanyiwa ubaya. Mtu kachukua nyayo yako tu.
Subhanallah.
Umenifahamu vizuri? Sasa hizi ni katika njia ambazo watu wanafanyiwa uchawi, wanapata uchawi katika mafungu haya au katika njia hizi ambazo wanafanyiwa.
Naam, naam, naam. Naam.
Hapa kuna namna ya uchawi wa mwili.
Naam.
Umenifahamu vizuri eh?
Tayib.
Ambao huu unalenga katika maradhi. Kuna maradhi mengine shekhe, ni maradhi ya kufanyiwa.
Naam.
Siku moja mimi niliwahi kukutana na mtu mmoja Dar es Salaam.
Naam.
Huyu mtu bwana alikuwa na matatizo ya ukimwi kabisa, lakini ukimwi wake wa maajabu.
Allahu akbar.
Manake alikuja akaniambia, shekhe, mimi nimeoa mzima, nimepima kabisa mzima, lakini nashangaa nilikuja kushikwa, nilikuja kuota.
Naam, naam, naam.
Mwanzo aliniambia nilikuja kuota wamenijia watu, wamenichoma kitu sindano, na hiyo sindano ndani na damu.
Naam. Naam.
Nikaumwa sana. Kwenda kuumwa nikaenda kufanya ile full checking, yani kila kitu nikaenda kupima katika mwili wangu, nikaonekana nina maradhi ya kisasa, maradhi ya ukimwi, lakini mke wangu hana.
Naam. Tayib. Allah. Allah.
Baada ya muda mke wangu naye mke akakutana kila wakati mke ana wasiwasi, anaenda kupima, akakutikana ukimwi ule anao. Umenifahamu vizuri?
Basi akaja tukafanya dua, tukampa madawa na si chengine chochote Sheikh, mimi nakwambia yeye sikuwahi kumpa siri hii.
Twaib.
Nilisoma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, nikasema ya Rabbi, kwa uwezo wako na nguvu zako, kama ulivyoweza kuwaangamiza ashabul fil wakati wanataka kuivunja nyumba yako tukufu ya Al-Kaaba, ukaleta jeshi ya Rabbi kuwaangamiza ashabul fil, basi angamiza uchawi huu katika mwili wa huyu kijana, kwa sababu mimi nilijua kama ule ni uchawi, si maradhi.
Naam, naam. Twaib. Twaib.
Umenifahamu vizuri? Baada ya kuweka nia ile na kuisoma alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, nilisoma mara 71, nikampa na dawa zile, baada ya dawa akaenda kutumia.
Naam.
Nikamwambia baada ya wiki kapime. Kwenda kupima ukimwi hana chochote, na mkewe hana.
Hana kitu. Allahu Akbar. Alamtara hiyo.
Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil.
Twaib.
Umenifahamu vizuri?
Twaib.
Ukimwi yule hana.
Naam.
Umenifahamu? Kumbe ni matatizo ya kutengenezwa, si ukimwi wa maradhi.
Allahu Akbar. Naam.
Umenifahamu vizuri? Mtu kakaa kistaarabu na ndoa yake na kila kitu, hana, si mtu wa kurukaruka wala nini. Ushafahamu? Lakini Mwenyezi Mungu kamsaidia kupitia visomo hivi.
Allah.
Umeelewa vizuri?
Naam.
Sasa matatizo haya, wengine wanatengenezwa pressure, wengine wanatengenezwa sukari. Umeelewa vizuri? Wengine wanapigwa maradhi ya wasiwasi.
Naam.
Unakuta mtu shekhe ana wasiwasi kweli kweli, ana hofu. Mtu anaweza akakaa ikifika usiku mapigo ya moyo yanakwenda spidi kweli kweli.
Naam. Twaib.
Hofu hii ni sihiri katika mwili ambayo inamsababishia mtu maradhi.
Naam.
Wengine wanapigwa maradhi ya ganzi.
Allah.
Yaani mtu ana matatizo ya maganzi, matatizo ya magoti, akienda hospitali hamna chochote.
Naam. Hamna kitu.
Kuna mwingine anapata athari, anaona alama za ajabu kila siku zinamtoka katika mwili wake.
Allah.
Akiamka anajikuta ana madoa meusi, siku nyingine ana madoa mekundu.
Naam.
Umeelewa vizuri?
Naam, naam, naam.
Anatengenezwa maradhi yale. Wengine wanatengenezwa maradhi ya uwasho.
Allahu Akbar.
Sihiri hii, yani mtu anafanya uchawi shekhe, anakutengenezea maradhi ya uwasho. Mtu unawashwa kweli kweli, unakoga na nini, lakini hamna ushamaliza madawa malotion, wapi, hamna mafanikio yoyote.
Allah.
Tayari ile sihiri imeingia katika mwili wako.
Twaib.
Umenifahamu vizuri?
Naam.
Sasa huu ni uchawi ambao upo katika mwili. Sasa upo uchawi katika nyumba na sehemu nyingine mbalimbali.
Twaib. Twaib. Naam.
Naam. Zipo mwarobaini wake, inshallah tutaweza kuzungumza baada ya kumaliza haya yote inshallah.
Mada imebamba mtazamaji, na naamini unatufuatilia utafaidika mengi kupitia hii mada ambayo tunaizungumza.